Mimi kwa jina naitwa Assistant Commissioner Mtalemwa, msaidizi wa RPC mkoa wa Kigoma. Ni kweli hizo taarifa ninazo. Baada ya taarifa kutufikia, nilipigiwa simu na mkuu wa polisi wilaya ya Kigoma Ujiji, akanitaarifu kwamba kule kwenye vyoo vya halmashauri ambavyo vinatumika kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye halmashauri pamoja na jumuiya yote, mtu ambaye anajisikia kwenda uani pale anaenda, kwamba kuna kitoto ambacho hakijafahamika jinsia kimeokotwa kwenye choo, na baada ya hapo askari wameenda wamekichukua kwa ajili ya kupeleka hospitalini na kuanza uchunguzi. Baada ya tukio hili tayari uchunguzi umeanza wa kusaka wale ambao walikuwa ni wajawazito kwa maeneo ya hapa, au hata kama sio maeneo ya hapa, utaratibu utafanyika ili tuweze kujua mtu aliyekuwa mjamzito na ghafla ujauzito umepotea bila kuwa na taarifa yoyote, au kitu gani kimesababisha ujauzito kupotea. Baada ya hapo tutabaini mtu ambaye atakuwa amefanya kosa la namna hiyo. Vile vile tunatoa nafasi kwa yule mtu ambaye alikuwa anajua hilo tatizo amelifanya yeye mwenyewe ajisalimishe kwenye jeshi la polisi kusudi iwe rahisi kufuatilia hili tukio, kusudi jamii ielewe ni nini kiliendelea. Tunalipokea kwamba ni kitendo cha uhalifu. Ni kitendo cha uhalifu, na siku zote vitendo vya uhalifu huwa ni vya kikatili.